Ndani ya Yesu Kristo tunapata kwenda. Soma Kiingereza inasema
And you will move.
and
Move and
move. Kiswahili inasema tuna kwenda. Haleluya.
Amina.
Ngoja utanielewa tu. I like this bridge orange. Okay? Yes, the bridge is right there. Yes. Part A, part B. Paulo anaposema and we move, anamaanisha nini? Hata anaposema kuishi kwangu ni Kristo, maana yake kwamba huyu ni mtu ambaye amezaliwa chini ya jua, anatazamia kuanza kuishi, maana yake anatazamia kuanza kutembea, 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 kutembea. Japokuwa huyu mtu anatembea, kuna mwisho huku, part B, sehemu ya pili, anakusudiwa kufika. Sasa wakati tunatembea katika dunia hii tulionayo, hapa katikati tunakutana na death, tunakutana na trouble, sawa? Tunakutana na bad economic, sawa? Bad economic, tunakutana na magonjwa, mnaita nini? Disease, yes. Disease. Tunakutana hapa katikati, tunakutana na hunger, sawa? Tunakutana na vitu vingi katika maisha yetu. Ndipo sasa wakati mwingine Paulo akakutana na kuwa kwenye prisons, mnaita nini? Magereza, mfungwa. Hiyo hiyo Paulo anakutana na gereza, anafungwa kwenye safari yake ya kuelekea kwa Baba wa mbinguni. Hapo katikati tunakutana na mambo mengi, lakini Paulo anasema ndani ya Yesu Kristo, pamoja na kwamba tutakutana na miiba itatuchoma, hapo hapo katikati tutakutana na watu ambao watatukatisha tamaa katika safari yetu, tutakutana na watu ambao watatuona hatufai. Ndani ya Kristo we move. Anaposemea we move, ukisoma kwa Biblia ya Kigiriki asili ya kutafasiri wanatuambia ni kineo. Kineo. It means tunaposema kumove, maana yake ni kugo, maana yake ni kitu ambacho kina hatusimami, but not stand, we move ama tuna go. Maana yake kwamba pamoja na kwamba tutakayokutana nayo ya kutumiza moyo, lakini kwa sababu tumo ndani ya Yesu Kristo, lazima sisi tufanye nini? Hivi move ndo ile movement, ndo ile locomotion yetu, si ndivyo hivyo eh? Lazima sisi maisha yetu yawe continually. Haijalishi kwamba tutakutana na kitu cha kuzuia, hatuwezi kushindwa kwa sababu tumo ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Wamemkamata Paulo, lengo lao ni kuzuia Injili, lengo lao hawataki wamwone Paulo anapiga kelele kuhabarisha habari za Yesu Kristo. Paulo analijua jambo hili, anajua maisha yangu mimi ni Kristo. Hata kama mkinizuia, mawe yatanyanyuka, yatasema habari. Hata kama mkiniua, ujumbe niliousema utaendelea kunena kwa watu. Hata kama mfalme Nero mkiniweka hapa kwenye gereza, miaka nenda rudi, ninajua nimeshakwisha sema. Na kwa sababu hiyo ndani ya Yesu Kristo, japo mwili umeushikilia, lakini katika roho mimi ninaenda. Tuko pamoja kabisa kabisa, japo kwa kidogo kidogo mnajaribu kunielewa vizuri. Huo ni mstari wa 21 anaposema kwa sababu mimi kuishi kwangu mimi ni nani? Ni Kristo. Anapomalizia mstari wa pili, hiyo part B, huo mstari wa 21 anamaliziaje? Na kufa ni nini?
Ni faida.
Na kufa ni nini?
Faida.
Na kufa ni faida. Maana yake ni nini? Maana yake tunakuja kuiona kwenye mstari wa 28. Hebu soma tuone.
28.
28. We move halafu then
This is the
And move and have our being.
move and have our being.
Being. Being.
Bwana Yesu asifiwe. Ya Kiswahili nasemaje?
Tunakwenda
Na kuwa na uhai wetu. Na kuwa na uhai wetu. Na kuwa na uhai wetu. Huo ndio anamalizia part B ya mstari wa 21. Maana yake kwamba kufa ni nini? Ni faida. Hiyo faida ndio anayosema na kuwa na uhai wetu. Ukisoma katika Biblia ya Kigiriki anatuambia Griki esimeni, esmeni. Kwa Biblia ya Kigiriki anatuambia esmeni. Inamaanisha nini? Hope. Kwa Kiingereza wakati anakuja kuandika anasema our
Being.
being. Ndani ya Yesu Kristo ndimo lilimo tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Hata kama tukifa, maisha yetu sisi sio ya hapa duniani, maisha yetu ni mbinguni. Hata kama ndani ya mioyo yetu moyo ukaacha kupiga pu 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 pu, lakini katika ulimwengu wa Yesu Kristo we are hope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Paulo anasema kufa kwangu mimi ni faida. Sio kujiuliza mtu umekufa alafu unapata faida gani? Yaani umeshakufa alafu kuna faida gani? Kumbe faida anayoizungumzia hapa Paulo hamaanishi kuiona katika dunia hii. Maana yake ni nini? Pamoja na kwamba Paulo amemfunga, Paulo yuko chini ya kwenye chumba, kwenye gereza, anaanza kutazama mbele yake, kuna kifo kinamsogelea, kuna kifo ambacho anakiona Paulo. No, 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 no. Paulo akasema hamna, najua hawa hata kama wakiniachilia, hata kama nikifa, lakini mbele yangu ninapotazama simuoni mfalme Nero, ninaona tumaini langu, ninaona maisha yangu yenye tumaini, yenye afya njema, hata kama mwili huu watakapouangamiza, ndani ya Yesu Kristo ndiko kuliko na tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Make good decision. Fanya maamuzi Bwana Yesu asifiwe.
Sahihi.
Fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Na maamuzi sahihi hayo ndio yatakufanya utengeneze mazishi yako. Haleluya. Maamuzi sahihi ndio yatakufanya utengeneze nini, mtoto wangu Recho? Mazishi. Maamuzi sahihi yatakufanya utengeneze mazishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. Tunapopita katika mambo haya yote ambayo mnayaona, tembea na hivi vitu vitatu. Jambo la kwanza, tunaishi katika nani? Kristo. Jambo la pili, tunakwenda katika nani? Kristo. Na jambo la tatu, Kristo ni tumaini letu. Paulo alipoyaona haya mambo, na ndio maana sasa akawatia nguvu kanisa la Filipi, na anawaambia kwa maana kuishi kwangu mimi ni Kristo na kufa ni nini? Ni faida. Je, kufa kwako itakuwa ni faida, itakuwa hasara? Unao uhakika? Piga makofi na vigelegele. Kwa maana kuishi kwangu mimi ni nini? Kufa kwangu mimi ni nini? Ni faida nitakapokuwa na maamuzi sahihi ya kuwa na nani? Na Yesu Kristo. Niwatie moyo watoto wangu, niwatie moyo watoto wa Mungu. Chukueni maamuzi sahihi ya kukaa ndani ya Yesu Kristo, kwa maana tumaini lako halipo kwenye elimu yako, tumaini lako halipo kwenye mali zako, tumaini lako halipo kwenye ndoa yako, tumaini lako haliko kwenye kazi yako, tumaini lako haliko kwa ndugu zako, tumaini lako halipo sehemu yoyote ile. Tumaini lako lipo kwa Yesu Kristo katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Simama kwa miguu yako.